Walikuwepo maarufu wangapi? Walikuwepo mastaa wangapi? Walikuwepo warembo wangapi tena kukuzidi wewe? Wako wapi? Hawapo tena. Wewe unajifanya kinara wa maisha. Mwili wetu roho ya Mungu. Endelea vutika vuvu.
Kila nikitazama filamu zake ni kana kwamba hajafa. Hata nikitazama picha zake nahisi yupo, lakini kasafiri kaenda mbali sana. RIP Stephen Charles Kanumba, tumekukumbuka sana dhahabu yetu. Kwa sababu Kanumba yupo mioyoni mwetu na kumbukumbu zake zipo katika akili zetu, basi leo hacha niwajuze historia yake mpaka kifo chake. Naitwa Mika na hii ni Mika the Storybook 2. Usisahau kusubscribe. Mungu akaipatia Tanzania zawadi ambayo haikudumu kwa muda mrefu, kipenzi cha watoto mpaka watu wazima. Kicheko chake na tabasamu lake ni vitu ambavyo tulivipenda sana. Kupitia umahiri wake wa kuigiza tulimpenda zaidi. Tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 1984 saa 11 alfajiri, kilio cha Kanumba kilisikika duniani, huku miguu yake ndiyo ikawa ya kwanza kutoka. Hivyo madaktari wakafanya kila jitihada kumtoa mtoto huyo akiwa salama salmini. Mama akafurahi kumpata mtoto huyo wa kiume, tena kwa tabasamu bashasha, huko Shinyanga. Mtoto huyo alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, na maanisha ya kwamba Charles alikuwa tayari ameoa. Kwa maana hiyo mamake Kanumba alikuwa ni mchepuko. Huenda ukajiuliza, jina Kanumba linamaanisha nini? Relax, Mika niwasimulie. Kwa mujibu wa kihistoria, jina hilo la Kanumba linamaanisha mtu aliyeshindikana kulogwa. Oho, babu yake Kanumba alikuwa anaitwa Ngamba, alikuwa ni chifu. Hivyo katika harakati zake babu huyo akalogwa. Mzee huyo akaumwa kweli kweli, mpaka wengine wakasema huyu kama sio wa leo basi ni wa kesho, lazima tu atakufa. Mzee huyo akaumwa kweli kweli. Ajabu ni kwamba akapona kabisa. Basi kuanzia hapo wakampa jina la Kanumba. Hivyo ndivyo Wasukuma wanavyolitamka, huku kwa Kiswahili linamaanisha mtu aliyeshindikana kurogwa. Jina hilo likarithiwa na likawa jina la ukoo mpaka kwa mzee Charles. Hivyo mtoto wake akapewa jina Stephen Charles Kanumba, lakini kwa Kizungu likatamkwa Kanumba.
Hivi wewe una nini? Wewe wewe una nini kichwani? Wewe hujasikitika kwa msiba wa mwalimu wako?
Ndiyo.
Hujasikitika kabisa?
Ehe.
Okay. Patrick, baba, wewe pole na msiba wa mwalimu wako. Wewe bibi, hongera kwa msiba.
Asante.
Ulipopumbavu na jinga unasema asante. Hivi wewe mwalimu anayekutoka katika njia mbovu kwenda katika njia iliyo sahihi, unafurahia?
Ndiyo.
Babake Kanumba alimtema Bi Flora ambaye ni mama yake Kanumba. Mzee huyo akasema mama huyo hakuwa mwaminifu, hivyo mama akachukua jukumu la kumlea mtoto wake kwa mapenzi makubwa. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ndipo Kanumba akazidi kuongeza miaka. Akiwa chekechea akawa msumbufu kweli kweli, yaani mwalimu akimfokea kidogo tu, kesho anakataa kwenda shule. Kanumba alikuwa mtundu kweli kweli, kiasi ambacho mama yake alikuwa anamchukia, lakini atafanyeje? Ni mwanaye huyo. Kanumba alikuwa anatoroka nyumbani anaenda disco toto kuserebuka. Akirudi nyumbani, mama yake alikuwa anamchapa viboko ili asirudie kwenda disco, lakini Kanumba bado alikuwa anamsomea ramani mama yake anaenda disco kuvunja kwanja na kukata mauno. Akiwa shule ya msingi ya Bugoi alipenda sana kuimba, kucheza na kuigiza. Kipaji chake kilionekana tangu akiwa mdogo. Mamake Flora naye alikuwa ni mwigizaji tangu akiwa binti mdogo. Hivyo Kanumba kipaji cha kuigiza alikirithi kutoka kwa mamake.
Surprise! Surprise! Steve, ujumbe upitishe moja kwa moja mpaka kwa Eric. Victoria. Victoria. Mjamzito baba, mjamzito. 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 Huyu mjamzito.
Kanumba alimpenda sana mama yake kuliko baba yake, kwa sababu mama yake alifanya kila jitihada mtoto wake asome, na mama yake aliona bora yeye ashinde njaa lakini mtoto wake ale. Kipindi Kanumba anaishi kwa baba yake, alipitia changamoto za aina yake kutoka kwa mama yake wa kambo. Kipindi hicho kilikuwa kigumu kwake kiasi ya kwamba alikosa furaha kama watoto wengine. Ngoja niwaambie, kesho ya mtu ni siri ndugu yangu. Usijaribu kumtesa mtoto yoyote hata kama hujamzaa, ila mheshimu na kumpenda kama mtoto wako, ili atakapofanikiwa akupende na kuone kama mzazi wake. Tuachane na hayo bana. Akiwa katika shule hiyo ya Bugoi akapata tuzo ya mwanafunzi msafi na mwanafunzi mwenye nidhamu. Baada ya kuhitimu darasa la 7 akaendelea kuhudhuria kanisani kama mwanzo, huku akajifunza kutumia vifaa vya muziki kama gita, piano na drums. Akaimba kwenye kwaya na akajifunza kucheza na kuigiza pia. Akiwa mdogo akamwambia mama yake, siku moja mama, nitakuwa mwigizaji maarufu sana. Lakini mama yake akaona hizo ni ndoto za mchana, haziwezi kutimia hata siku moja. Baada ya matokeo kutoka, ndipo akaingia form 1 huko Shinyanga. Baadaye akapata uhamisho katika shule moja jijini Dar es Salaam inayoitwa Dar Christian Seminary. Akiwa Dar es Salaam akaanza kutafuta vikundi vya maigizo. Akaenda kuomba nafasi katika kundi lililoitwa Kidedea, lakini akaambiwa limejaa. Akaenda kwenye kundi lingine la Mambo Hayo, nako akaambiwa limejaa. Ila akaambiwa kama tutakuhitaji basi tutakuambia. Akaenda pia kwenye kundi moja lililoitwa Kaole, huko akaambiwa limejaa. Jamaa akaona sasa hapa nimefeli, ila akatumia njia mbadala ya kuwaomba wazee wawili, Mzee Kipara na Mzee Pwagu, akawaomba wamsaidie. Basi wazee wale wakamwambia, tutakusaidia, utakuwa unakuja asubuhi na mapema, unafanya mazoezi mpaka saa 8 mchana unaondoka, ili wale wengine waendelee na mazoezi kama kawaida. Kipindi cha likizo alikitendea haki kweli kweli, akafanya mazoezi kwa bidii sana mpaka pale alipofanyiwa interview na akakubaliwa kuingia kwenye kundi rasmi. Na katika kundi hilo akakutana na rafiki zake mfano Ray Kigosi, Johari na wengine wengi. Alivyomaliza kidato cha 4 akaendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee iliyoko Dar es Salaam, huku akitoa nauli kwenye daladala shilingi 50 imfikishe kwenye kundi alikokuwa anafanya kazi yake ya sanaa. Kondakta akimzingua anatoa kitambulisho, hapo kondakta lazima anywe. Mnamo mwaka wa 2000 ndio mwaka ambao Watanzania wakaanza kulisikia jina la Kanumba kupitia kundi lake la Kaole, huku uigizaji wake wa maigizo ya television ukawavutia wengi kupitia igizo la Jahazi na Dira. Siku zikasonga, ndipo akafanya filamu yake ya kwanza ya Haviliki, na mwaka wa 2006 msanii huyo akatoboa nje ya mipaka ya Tanzania alivyotoa filamu yake ya Dar to Lagos, filamu iliyowashirikisha mastaa wa Bongo na wasanii wa Nigeria. Kanumba aling'ara katika maigizo ya television kama Jahazi, Dira, Zizimo, Tufani, Sayari, Taswira, Gharika na Baragumu. Ukizungumzia filamu, ameigiza filamu nyingi sana, tena zipo zilizopendwa zaidi. Hapo mwishoni takutajia filamu alizoigiza enzi za uhai wake. Kupitia karia yake ya uigizaji, Kanumba akawasaidia wengine wenye vipaji vilivyojificha vionekane kama Wema Sepetu na waigizaji wengine wengi. Ikumbukwe ya kwamba Wema kipindi hicho alikuwa ni misi, wala hakuwa na imani ya kwamba anaweza kuigiza, Wala wazo hilo la kuwa mwigizaji halikuwepo kichwani mwake. Lakini Kanumba alivyomuona akagundua ya kwamba Wema ana kipaji cha kuigiza. Basi kwa pamoja wakaja na filamu zilizogusa mioyo ya wengi. Sio Wema Sepetu tu ambaye Kanumba alimtoa kwenye tasnia ya filamu. Wapo wengi sana kama wakina Pacho, Jennifer, Patrick, Sofia, wapo wengi sana. Nikisema niwataje wote, hakika karatasi na peni zitaisha, huku nikishindwa kuendelea na simulizi hili. Baada ya miaka kupita, msanii huyo akaanzisha kampuni yake ya Kanumba the Great, huku uwezo wake ukawavutia mabosi wa makampuni mbalimbali ikiwemo Star Times na makampuni mengine mengi. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Katika kundi alikokuwepo Kanumba, yani group la Kaole, akajiunga binti mdogo aitwaye Elizabeth Michael, alimaarufu kwa jina la Lulu. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 2000. Huko ndiko mbegu ya upendo ikaanza kuota moyoni mwa Kanumba na Lulu. Kadri siku ambazo Lulu aliongeza miaka, ndivyo urembo wake ukazidi zaidi na zaidi. Kanumba akaanza kuwekeza moyo wake kwa binti huyo mwenye sura nzuri, mashallah. Wawili hao wakapendana na kuanzisha mahusiano. Mwanzo yalianza kama wasanii, baadaye kaka na mdogo, mwishowe wakawa wapenzi. Miaka ikasonga mpaka mwaka wa 2012, huku Elizabeth akiwa chanzo cha kifo cha Kanumba, japo sio kwa makusudi. Chanzo kilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Katika harakati za kugombana, huku mwingine akikimbia, ndipo Kanumba akaangukia kichwa na kuamka tena. Baada ya kutangazwa ya kwamba Kanumba hatupo naye tena, kila mmoja akapigwa na butwa, huku mioyo ya watu ikienda mbio kana kwamba taarifa hizo ni za uongo, huku wengine wakikaa kwenye TV zao ili wahakikishe, je, ni kweli Kanumba amefariki au ni utani tu? Baada ya kuhakikisha ya kwamba ni kweli Kanumba hatupo naye tena, mimi kwa upande wangu nikatoa chozi, kwa sababu ni moja kati ya msanii niliyempenda zaidi, huku watu zaidi ya 50,000 wakihudhuria msiba wake, wengine wakizimia mara kadhaa, ikiwemo mama yake. Kipenzi cha watoto akaondoka bila kutuachia mtoto. Mama yake akamwomba sana ampatie mjukuu, lakini Kanumba akasema.
Siwezi kumpromise kitu ambacho nahisi naweza nisikitimize.
Cha kushangaza, baada ya msiba wake wanawake wengi wakaja na watoto zao, huku wakisema hao watoto ni wa Kanumba, huku umbea ukatapakaa Tanzania nzima ya kwamba Kanumba alikuwa Freemason. Ndugu zangu, siku zote ukipata pesa na umaarufu utaambiwa ya kwamba wewe ni Freemason au umemtoa mtu kafara ili ufanikiwe. Sikatai ya kwamba mambo hayo hayapo, la hasha, ila kama unasema Kanumba alikuwa Freemason, niletee uthibitisho au jiunge na wewe upate umaarufu na uwe na pesa, na sisi tutakupenda na kukushabikia. Kanumba, milele na milele tutakukumbuka kama shujaa wa Bongo Movie, akatufanya Watanzania tufahamike katika nchi mbalimbali. Asante sana Kanumba, pumzika kwa amani. Hizi ndizo filamu alizoigiza enzi za uhai wake. Kisha niambie ni filamu gani unayoipenda zaidi? Basi hizi ndizo filamu alizoigiza: Haviliki, Neno, Ulingo, Riziki, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, She's My Sister, Penina, Close My Sin, A Point of No Return, The Lost Twins, The Stolen Will, Village Pastor, Magic House, Hopla, Lady Valentine, Family Teeth, The Movie's Director, Fake Smile, Unfortunate Love, Hill of My Church, Saturday Morning, Shauku, Crazy Love, Johari, Datu Lagos, More Than Pain, Young Billionaire, Rip of Teeth, Uncle JJ, This Is It, Offside, Back Pay, Black Sunday, Dispersion, Devil Kingdom, The Shock, Moses, Big Daddy, Because of You, Ndoa Yangu na Love and Power. Je, ni filamu gani unayoipenda kutoka kwa Kanumba? Niishie hapa kwa sababu ni mengi ya kumwelezea legend wetu. Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Asante sana. Jina langu naitwa Mika.
A man can do is when he said yes, why should he say no or vice versa? You want to kill me, my friend? Killing is not a solution. But when the history is written, murderers are here. Peter, what is it? I'll give you another one. You tell my friend, don't ever come to Wapo vichaa wanaojijua na wapo wasiojijua.
Uko tayari
Uko tayari kurudi nyumbani mapema na uko tayari kupika chakula? Uko tayari kuacha anasa?
kuwa mke wangu halali wa ndoa?
Niko tayari.
Uko tayari? Stop it!